Baada ya vuta nikuvute nipe nitulie kati ya walimu na mwajiri wao TSC kwa siku 5, sasa huenda walimu wakawa wamewekwa katika njia panda hata zaidi.
Si uchawi, ni maombi.
Warudi kazini ama waendelee kudinda, wakisubiri kile wanachokiita kuwa haki yao. Kulingana na mwenyekiti wa tume ya huduma za walimu Bi Lydia Nzomo, mahakama ya ajira na masuala ya wafanyikazi ilitoa uamuzi mnamo Ijumaa tarehe 4 kwamba mgomo wa walimu haujalindwa kisheria.
Unprotected strike is one that has not been called in line with the provisions of the Labor Relations Act.
Na sasa TSC inawataka walimu kurudia majukumu yao, kwani tayari chuma chao kimekolea moto.
All teachers under the employment of Teacher Service Commission are required to resume duty on or before Monday 7th September at 8 a.m. Those who do not heed this call will be deemed to have absconded duty and will be removed from the payroll with immediate effect.
Lakini tunamwambia mwajiri, mwenyekiti mpya aheshimu wadhifa wake, asije na vishindo, kwa sababu vishindo vya mashua haishtui bahari.
Lydia aliyeonekana kuyafurahia makataa aliyowapa walimu aliamrisha kuitwa kwa wanafunzi wote ambao bado wako majumbani.
All heads of institutions where learners have not reported are now required to recall them over the weekend, ready for lessons on Monday.
Tayari joto la mgomo huo uliodumu kwa juma zima sasa limewafikia maaskofu na wapigania haki za wafanyikazi, wakitaka haki za wanafunzi kupewa kipaumbele.
Wakiona serikali imekuwa wazimu, haitaki kuwapatia pesa yao, na wao siwe wazimu, wakatae nyumbani. Maana wazimu na wazimu tutajua ni nani. Hebu wafanye kitu cha ungwana, tujue wao ndio werevu.
The ping pong game between the courts and outside the court is not going to help. We are recommending that the union sit with the TSC so that they sort out this matter, whichever the formula that each of them enjoys their right.
Hapo jana walimu walisema mwajiri wao hawagutushi, wao hawarudi kazini hadi watie hamadi kibindoni. Kupitia kwa njia ya simu na KTN News, katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion amesema kwamba iwapo Bi Nzomo anawataka warudi madarasani Jumatatu, hana jengine ila kuwalipa nyongeza yao kufikia Jumapili jioni, akidai mgomo wao ni halali kikatiba. Hata hivyo, walimu kote nchini wanasubiri msimamo rasmi wa KNUT na KUPPET, kwani wakimwaga unga utakuwa unga wa mtu binafsi na wakipata ni wote. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.